Karibu kwenye Mshike Mshike ya Jumanne ya tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Nenguruma kwa sasa ni Frank Kilamlia. Neema inazidi kushuka Jangwani ambapo klabu ya Yanga leo Aprili 16 imeingia mkataba wa mwaka mmoja na kampuni ya Silver General Investment, ambapo mashabiki na wanachama wa klabu hiyo na Watanzania wote wanaweza kukopeshwa simu na kulipa kwa awamu tofauti. Rais wa Yanga Mhandisi Injinia Hersi Said amesema wanachama na mashabiki wa Yanga ambaye atahitaji kukopeshwa simu anapaswa kutoa kiasi cha shilingi 75,000 na kiasi kinachobaki atalipa kidogo kidogo.
Klabu ya Young Africans leo inaingia makubaliano na kampuni ya Silver General Investment, kampuni ya Watanzania wenzetu, kampuni ya wazawa. Kampuni hii inajishughulisha na biashara ya ukopeshaji wa simu za mkononi za kisasa, na kampuni hii katika hali ya kawaida imekuwa ikifanya biashara zake na ikaona katika kutengeneza wigo wa kuongeza huduma kwa Watanzania kwa ujumla, wakaiona Young Africans inaweza kuwa ni sehemu maalum kabisa na muhimu ya wao kufanya biashara. Na kama tulivyosema, klabu yetu sisi inafungua milango ya kibiashara. Baada ya wao kuona umuhimu, tukafanya makubaliano ambayo leo tutakwenda kuyatia sign hapa. Makubaliano haya yanaifanya klabu ya Young Africans kutangaza huduma hiyo ya biashara ya ukopeshaji wa simu za kisasa au simu za zinaitwa Kiswahili zinaitwa simu janja, smartphones. Na simu hizo zitakuwa zikikopeshwa kwa misingi maalum kabisa ya kimakubaliano kati ya mteja husika na kampuni hiyo.
Naye mkurugenzi wa kampuni ya Silver General Investment Jerry Onasa ameipongeza Yanga kwa mapinduzi makubwa ya kuthamini wanachama na mashabiki wake kwa kuwarahisishia namna ya kupata simu janja.
Kwa kifupi, utahitaji tu vitu vitatu ili uweze kupata hizi smartphones. Na uzuri hapa nina mfano mmoja wa smartphone, sije mkafikiria ni zile simu za kawaida, lakini hii ni moja ya mfano wa hizo simu ambazo tutakuwa na uwezo wa kuwapa wananchi kwa kupitia matawi yao. So vitu vitatu kitakuwa ni kwanza kianzio cha pesa, tunaita hiyo ni deposit ya simu, na itategemea ni simu aina gani unataka kuchukua. Tuna simu mbalimbali, tuna simu za kawaida, tuna simu za juu pia, na simu yetu itaanzia shilingi 300,000 na shilingi 21,000 mpaka milioni 1.5, na hapo mbele tutaletea simu kubwa mpaka za milioni 2, milioni 3. Na kwa simu kwa mfano ya shilingi 321,000, utaweza kuipata kwa kianzio cha shilingi 75,000 tu.
Wakati huo huo, wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga wamezungumzia mchezo Jumamosi na watani wao wa jadi wa ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga itaikaribisha Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 jioni.
Wachezaji ambao walikuwa majeruhi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu amesharejea. Kwa hiyo naamini tutacheza mpira mzuri kabisa, mpira wa wazi kutokana na timu yetu tulionayo, timu nzuri. Basi pamoja na ugumu wa dabi, lakini na imani kabisa kwamba tutapata point tatu muhimu na kuendelea kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kutetea ubingwa wetu. Mimi bado naendelea kusema Simba sio timu mbovu, Simba ni timu nzuri kabisa. Ni moja kati ya timu 8 ambazo zilikuwa kwenye michuano ya vilabu barani Afrika na sisi tukiwemo. Japokuwa walitolewa kwa kupoteza mechi zote mbili kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo naamini kabisa watakuja kwa nguvu na watakuja kuonyesha upinzani, ila lakini Young African ni timu bora kabisa kwa sasa hivi uwanjani.
Mechi ambayo ina historia yake kubwa, lakini sisi hatujawahi kuandaa timu kwa ajili ya mechi ndogo au mechi kubwa. Sisi tunaandaa timu kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa hiyo tumeweka mazingira mazuri kwa vijana wetu, tumeweka mazingira mazuri kwa motivation kubwa na performance kama ambavyo unaona tumekuwa na series ya matokeo mazuri. Hivi sio vitu ambavyo vinakuja tu by accidentally, vimekuja kwa sababu maandalizi ya mazingira na namna ambavyo tunaishi na wachezaji wanapata motisha kubwa na wakiingia uwanjani wanapambana regardless au bila kujali ni timu gani wanakutana nayo.
Mkurugenzi wa idara ya masoko, mwanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga Ibrahim Samuel amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi.
Wito wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans ni kujitokeza kwa wingi, kwanza kabisa mapema Kununua tiketi zao. Kama unaona jana tu masaa machache baada ya kutangaza tiketi zetu, tiketi zote za VIP zimeisha. Sasa hivi tumebaki na kategori ya C, B, C pamoja na mzunguko wote. Kwa hiyo ina maana mwananchi au mwanachama wa Young Africans au shabiki unapochelewa kuchukua tiketi yako, maana yake unachelewa kuweza kupata fursa ya kuweza kuhudhuria mchezo huu maalum ambao ni muhimu sana kwetu kuelekea kutetea ubingwa wetu wa tatu mfululizo. Kwa hiyo wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans, kama ambavyo uongozi tumekuwa tukiendelea kuonyesha thamani, wewe ni shahidi, leo tumemaliza kuongezea thamani nyingine wanachama wetu kwa kuwaletea simu janja ambazo zitakuwa wana uwezo wa kuzimiliki, lakini pia tumewekea application ya Young Africans ambapo watakuwa wanaweza kupata taarifa za klabu yao. Kwa hiyo wao jukumu lao ni moja tu, ni kuendelea kuisupport timu yao, na sehemu muhimu za kuisupport timu yao kwa upande wao ni mbili: ni kujitokeza viwanjani kwa wingi kusupport timu yao pamoja na kulipa ada za wanachama kwa wakati.
Wakati huo wachezaji wa zamani wa klabu ya soka Yanga Bakari Malima Jembe Ulaya na Mohamed Hussein Daima Machinga wametoa mtazamo wao kuelekea mechi ya Jumamosi na watani wao wa jadi Simba.
Kutokana na matokeo walioyapata Yanga Afrika katika gemu ya kwanza, hii gemu ya pili nadhani haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu, na ukija ukachukulia kwa sasa hivi Simba hawafanyi vizuri au performance yao kidogo uwanjani inakuwa haipendezi kwa wapenzi wao, lakini na uhakika kabisa hii dabi inaweza ikawa ni dabi moja ngumu sana, maanake ukija kaangalia Simba watataka angalau kwenye hii dabi kuwarudisha wapenzi wao, yani kuwaweka katika imani kwamba wana uwezo wakafanya vizuri yani. Na ukija kaangalia Yanga Afrika sasa hivi performance yao ni nzuri.
Wachezaji wa Yanga wasiende na matokeo au wasilizike, kwa sababu mechi iliyopita wamecheza vizuri na wamepata magoli mengi, na hii mechi ambayo inaenda kuchezwa Jumamosi, Simba wasiangalie kwa sababu inafanya vibaya. Hapana, Simba inapokutana na Yanga, wale kwanza viongozi wao wote wanaungana, wanakuwa kitu kimoja, kwa hiyo wanawapa hamasa kubwa. Kwa hiyo mimi ninachosema wachezaji wajitume na wafuate maelekezo ya mwalimu.
Kikosi cha klabu ya soka Simba kimewasili Zanzibar kuweka kambi ya siku tatu kujiandaa na mechi ya watani wa jadi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga itakayochezwa Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira saa 11 za jioni. Mnyama ameamua kujichimbia Zanzibar akitafuta mbinu za kuingia katika mechi hiyo, huku akiwa na kumbukumbu ya kufungwa magoli 5-1 Novemba mwaka jana katika mechi ya mzunguko wa kwanza ya ligi kuu ya NBC Premier League. Wakati mnyama akitua Zanzibar jijini Dar es Salaam, mchezaji wa zamani wa timu hiyo Dua bin Said ametoa mtazamo wake kuelekea mechi hiyo ya watani wa jadi dhidi ya Yanga.
Mechi ambayo huwezi ukaitolea jibu kwa kutokana na Yanga kuwa wazuri au Simba kuonekana ni kidogo hawako sawa, lakini siku zote inapotokea mechi ya Simba na Yanga huwezi ukaitabiri nani anamfunga mwenzake. Kikubwa ni zile dakika 90 ndio zitatoa maamuzi nani anaweza akachukua pointi. Hata kama Simba ilifungwa mechi ya kwanza bao 5, sio sababu ya kusema labda Yanga itarudi tena kushinda. Kwa hiyo dakika 90 ndio zinaweza zikaamua nani atapata ushindi. Kwa mashabiki kama kawaida wapenda soka, unaweza ukasema mashabiki njooni, lakini wengine si wapenda soka, wengine wapenda matokeo. Mtu akawa na matokeo yake nyumbani akashindwa kuja kwa sababu anajua labda Simba atafungwa. Kitu ambacho kwa mpenda soka yoyote huwezi kwenda na matokeo ya kusema timu fulani itashinda. Bado itabaki kuwa mpira ni dakika 90, na siku zote yule unaweza kumdharau, inawezekana labda yeye ndio siku akaamka vizuri. Kwa hiyo kwa anayependa soka anahitajika aende uwanjani akaone mwenyewe, ashuhudie. Unajua kuhadisiwa ni vitu vya ambavyo huna uhakika navyo, lakini kama unafika na ukaona wewe mwenyewe unaweza kuwa na lile la kusema ukija mtaani.
Mchezaji wa zamani wa klabu ya soka Yanga Hussein Jabir amesema kuwa kutokana na ubora wa kikosi cha Yanga hivi sasa anaamini itapata ushindi mnono mbele ya Simba siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, japo mchezo huo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili.
Tuna imani kabisa Yanga ni kuwamfunga tu Simba, manake ni dabi, lakini sio kama ile dabi ya zamani. Dabi ya sasa hivi Simba hawana kitu, wajitahidi sana kwa Yanga. Kufikia Yanga si mchezo. Yanga sasa hivi si mchezo, yaani wamefikia pale pakubwa sana, na sisemi Yanga, sisemi Simba vibaya, lakini wajitahidi kushindana na Yanga, na wakijiita dabi Wajitahidi sana mpaka wajiite dabi, lakini zamani walikuwa dabi kweli.
Ligi kuu ya NBC Premier League imeendelea leo ambapo Mtibwa Sugar ikicheza nyumbani kwenye uwanja wa Manungu Complex imekubali kichapo ya goli 1-0 dhidi ya KMC. Goli la KMC lilifungwa na Darwish Saliboko na kuifanya timu hiyo ifikishe pointi 32 katika nafasi ya 5 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku Mtibwa Sugar ikiendelea kusalia mkiani kwa alama 17.
Nayo Darwesh Saliboko akatandika mashine matata mno, hakutaka mengi, utulivu ndio wa namna hii, hakuna ambacho ameambua mlinda mlango Justin Ndikumana zaidi kuona mpira.
Wakati huo uwanja wa Jamhuri Dodoma, Dodoma Jiji mwenyeji dhidi ametoka suluhu ya bila kufungana dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliomalizika muda mfupi uliopita.
Pasi nyingine nzuri inaunganishwa mpira ule. Oh! Nafasi tatu na
Unaendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani. Nikukumbushe tu hayo ni matokeo ya Dodoma Jiji dhidi ya JKT ambayo kwenda sare ya bila kufungana. Twende mapumziko mafupi, tutarejea. Tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Premier League utachezwa kesho kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, kati ya wenyeji Azam FC matajiri wa jiji wakiwakutanisha Mashujaa FC kutoka mkoani Kigoma. Wachezaji wa timu hizo wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo kesho.
Upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri na tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa sisi kama wachezaji tutajitolea kwa nguvu zetu zote ili tuweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Tahadhari ipo kwa sababu Mashujaa wana wachezaji wazuri na sisi, na kama nilivyosema mwanzo, sisi tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Mashujaa wamekuwa wakicheza vizuri na tunajua ugumu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo sisi kama sisi wachezaji tumeshajiandaa vizuri kukabiliana na mechi ya kesho na Mashujaa.
Tumejiandaa vizuri, tumeenda katika uwanja wa mazoezi, tunasikiliza walimu wetu wanavyotufundisha. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo vizuri mpaka sasa hivi. Mimi kama mchezaji ninachoambia wachezaji wenzangu, tuingie katika mchezo kama michezo mingine tunayoingia. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuhakikisha katika mchezo tunafanya vizuri.
Nayo timu ya Geita Gold itacheza mchezo wa ligi kuu ya NBC kesho dhidi ya Tanzania Prisons uwanja wa Namkumbu pale mkoani Geita. Timu zote zimeelezea maandalizi kuelekea mechi hiyo ya kesho.
Kwa kweli tumejipanga vizuri kama tunavyopanga michezo ambayo imepita. Matokeo ni vitu vinotokea, lakini timu ijipanga vizuri na mpaka hivi sasa timu inamaliza mazoezi yake ya kujiandaa mwisho kwa kwenda katika mchezo wa kesho. Timu inawezekana kukosa mchezaji mmoja tu labda katika mechi ya kesho ambayo tunaweza tukamkosa, lakini wachezaji waliobaki wote wako vizuri.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vyema kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, tukizingatia hatuna matokeo mazuri, lakini kupitia maelekezo ya walimu wetu, benchi la ufundi wameona mchezo uliokwisha na mchezo mwingine uliopita. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kupitia ile maelekezo ambayo anaenda kutupa kesho, ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho.
Tunajua tunakuja kucheza mechi ngumu, mechi ngumu sana kwenye ardhi ya Geita. So tunajua kabisa jinsi gani ambavyo tunapaswa tujiandae. Timu ya Geita ni timu nzuri, kuwa kwenye table tu ni namba, lakini timu nzuri iko na vijana, iko na experienced players ambao mostly wanaweza wakafanya kitu kizuri kwa muda wote.
Maandalizi yote ya mchezo yako salama. Tunachosubiri ni muda tu, na panapo majaliwa kesho kama tutaamka salama, tutakuwa na mchezo mzuri. Tunawaheshimu Geita Gold na tuna appreciate kile ambacho wako nacho, lakini all in all tunaomba Mungu kesho tuamke salama, tutazipambania alama uwanjani kwao.
Mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC utachezwa kesho uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi, ambapo wenyeji Namungo FC watakutana na wagosi wa Kaya Coastal Union. Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Tunaenda kucheza na timu ambayo iko kwenye momentum nzuri, wana matokeo mazuri yanayofuatana na tunajua ubora wao. Ni timu nzuri ambayo Wanacheza mpira wa kasi, wanacheza mpira wa kasi, wanaweza kumiliki, wanaweza kucheza direct football kuna wakati mwingine, wanajilinda vizuri. Kwa kuzingatia hayo, naamini mechi itakuwa nzuri yenye ushindani.
Tumejipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata ambao dhidi ya Coastal Union, kufanya vizuri zaidi ya mchezo ambao ulioisha. Ila siwezi kuzungumza na mchezo ulioisha kwa sababu ushaisha tayari. Unazungumzia mchezo ambao uko mbele dhidi ya Coastal Union. Tumejipanga kama wachezaji, tumezungumza, tumerekebisha vitu ambavyo tumevikosea mchezo uliopita, na imani tutatoka na ushindi katika mchezo.
Sasa hivi kila timu inajijua malengo yake ni yapi, na kitu muhimu ni kuwa kwa hayo hakuna mechi ambayo utasema ili mechi ni rahisi au ili mechi ni ngumu. Kitu ya maana ni kuwa ni jinsi ambavyo we mwenyewe una develop timu yako katika haya mechi.
Kwa nafasi ambayo tupo kwa sasa, kikubwa kwanza tuna furaha na tuna amani, japokuwa amani sio kubwa sana, lakini kikubwa ni kwamba kinachotutia nguvu ni kwamba bado tunaendelea kupambana ili kuendeleza kutimiza lengo la timu.
Hao ni makocha na manahodha wa timu zote mbili, Namungo pamoja na Coastal Union, wakielezea kuhusu mchezo wa kesho. Nao Tabora United kesho majira ya saa 10 jioni watashuka kwenye dimba la nyumbani la Ali Hassan Mwinyi kuivaa Kagera Sugar katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Makocha wa timu hizo wamezungumzia maandalizi kuhusu mchezo huo wa kesho.
Je dirais que j'ai pas très bien dormi.
Anasema kitu cha kwanza hajalala vizuri, hajasinzia. Kitu, yani mambo mawili yamefanya kusinzia. Kitu cha kwanza result ya ile siku ile nani imetokea mwisho mwisho juu ya goalkeeper wetu, alafu na refa anauliza wa refa, yani awe na yani ajichukue aje juu wapige filimbi vizuri.
Ni timu nzuri, sisi tunawaheshimu. Walikuja nyumbani hatukuweza kuwafunga. Kwa hiyo tunajua kwamba timu bora, kwa sababu hata nyumbani kama hatujawafunga waliweza kucheza vizuri. Ni game ambayo itahitaji tactical sana. Sisi walimu ndio tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kila mtu saizi Dar es Salaam, kikubwa ni kuwaheshimu na kuweza kucheza vizuri kulingana na misingi ambayo tumeweka, misingi ya kimchezo, tuweze kupata matokeo.
Kila mchezaji anajua umuhimu wa mchezo wa kesho na kila mchezaji anajua nini wana Kagera Sugar anataka, nini anahitajika kufanya kama mchezaji. Kwa hiyo kesho Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuamka salama tukiwa wazima, tunaenda kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Wadau wa soka na wakazi wa manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wamejitokeza katika mazishi ya aliyewahi kuwa mchezaji wa soka nchini kupitia timu mbalimbali Karume Songolo aliyefariki Aprili 15 katika hospitali ya manispaa ya Kahama alipokuwa akipatiwa matibabu. Karume Songolo aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na kucheza timu mbalimbali ikiwemo Young African, Pamba ya Mwanza, Moro United, 82 Rangers na Kahama United.
Na kifupi nachomfahamu mimi, alikuwa ni mtu wa watu kama unavyoona hapa watu wengi sana. Na kwa hiyo ni mtu ambaye ni mdau mkubwa sana kwa hapa Kahama, na nafikiri kama sitakosea ni kijana pekee mzaliwa hapa ambaye ndio wa kwanza kucheza Premier League ya Tanzania.
Mi Karume wakati akiwa Moro alikuja kama hapo kucheza na Kahama United. Alituua Kahama United. Alipiga bonge la shuti. Mimi nakumbuka. Tukafa hapa 2-1.
Ndio.
Nakumbuka. Alafu Yanga ile kombe la nini lile
La Tusker.
Akatupiga goli la tatu Karume. Karume alifunga Yanga wakati Karume mkereketo wa Yanga.
Kwa tumecheza wote Yoso, baadaye wenyewe wakapata nafasi kwenda timu za juu. Baadaye mimi nikawafuata.
Timu ya watumishi ya veterani ya mkoa wa Dodoma imecheza mchezo wa kirafiki na timu ya Mkwakwani Veterani kwa ajili ya kuhamasisha vijana kupenda michezo. Akizungumza baada ya kumalizika kwa mchezo huo, mwenyekiti wa watumishi wa veterani Kejun Abdalla amesema licha ya kucheza mchezo huo wa kirafiki, lakini pia wametoa msaada katika kituo cha kulea watoto yatima kilichopo Mwakidila.
Watumishi Veterans ya Dodoma ilikuwa ni kwa ajili ya kutambuana, lakini pia sehemu ya watumishi ya wanachama wa watumishi veteran ya Dodoma ni wenyeji pia wa Tanga. Kwa hiyo tulipenda na wao waje watembee.
Sisi ni binadamu, kwa tunaguswa kwamba tuna vijana ambao wanapitia changamoto nyingi,
Na watu mbalimbali. Tukasema tujaribu kutafuta kituo kimoja ambacho tuna uwezo kwenda kushirikiana nacho tuweze kusukuma ili gurudumu letu.
Hii halikuja tu kwa nguvu yenu, ndani yake kuna nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mmeweza kujitoa na kujitolea, mkaona msije hivi hivi, bebe angalau juisi, mkatie furaha katika nyoyo za watu ambao wamekata tamaa na jamii imewakataa. Huko ndio kujitolea.
Tunafikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Nikukumbushe tu usisahau kulipia kisimbuzi chako tarehe 20 kwa Mkapa pale ni Yanga dhidi ya Simba. Alamsik.